Kweli ibada ya leo ilikuwa kwanza ilikuwa na upako, na hususan pale ambapo tulikuwa na mgeni kama katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, na pia ni ibada ya kwanza au sikukuu ya kwanza ya Pasaka tukiwa na askofu wetu wa pili Ndahana. Kwa hiyo kwa kweli ni ibada ambayo ilikuwa imejaa sifa na utukufu kwa Mungu.
Ya kifo chake Yesu msalabani, kwa sababu alitukomboa, na tukikumbuka vile tunawaza tusitende mabaya ili tutende mema na kuwatendea wenzetu yaliyo mema.
Taji kuwa na mwitikio wa kuweza kuwa na imani ya Kikristo katika kumtumikia Mungu na kujitoa katika huduma mbalimbali kikanisa.
Ibada hizi zinatujenga ili kuweza kuwa na imani, hasa siku ya leo ambayo ni sisi amefufuka, ili kila mmoja wetu aweze kufufuka pamoja na Yesu na kukaa ndani ya Roho Mtakatifu katika kumtumikia yeye, katika kusali na pia katika mambo yote ambayo yanatupasa kufanya.
Na tukaondolewa dhambi zetu za asili, na wengi wamependa kwa sababu kumekuwa na semina, kumekuwa na nyimbo, kumekuwa na mahubiri mazuri yanayotukumbusha kwamba tusimrudishe Bwana Yesu msalabani kwa kufanya yale ambayo alitufia msalabani.
Kwa sababu Bwana Yesu amefufuka ndani ya mioyo yetu, na tumefurahia kwa sababu Bwana Yesu alipofufuka, kwanza aliubeba msalaba, alibeba madhaifu yetu yote, alibeba dhambi zetu zote tulizozitenda, na amefufuka ndani ya mioyo yetu. Hivyo basi sikukuu ya Pasaka inatufundisha.
Tumemuona Mungu akitenda miujiza yake katika ibada hii. Tumeona watu wakifurahi kusali na ugeni mkubwa ambao umekuja katika kanisa hili la Kibondo. Tumefurahi sana.